Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, kama unavyofahamu kwamba tokea Rayvanny Vanny Boy ajitoe katika record label ya WCB, ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa, wengine wakihisi kwamba, wengine wakiwa wanasema kwamba momentum ambayo yuko nayo Rayvanny bwana ni tofauti kabisa na the way ambavyo Harmonize alivyojitoa katika record label hiyo, kwamba huenda watu wengi sana wamekuwa na wasiwasi kwamba huenda Rayvanny naye pia akawa ni moja kati ya wasanii ambao wanajitoa katika record label kubwa kama ile ya WCB and then baada ya hapo anapotea mazima. Bwana, kutokana na kwamba movement, harakati, trending, kuzungumziwa na zile record breakings ambazo alizokuwa anazifanya kipindi yuko pale katika record label ya WCB, kwa sasa hivi alivyojitoa mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile ilivyokuwa hapo awali. Sasa wadau wameanza kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Unakumbuka kwamba hata Mbosso pia alivyojitoa hivi karibuni, watu wengi sana walikuwa wanamshauri kwamba asogee kwa Harmonize akajifunze vitu jinsi ya kusurvive hata kama ukiwa nje ya record label kubwa kama ile ya WCB. So Rayvanny naye pia watu wameanza kumpigia kelele, maana sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunakuwa hatumsikii kama the way ilivyokuwaga hapo awali. Hapa kuna mtu anaitwa Haja the Credible kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweka maoni yake ambayo yamemake headline huko mitandaoni Instagram sana sana, ambapo huyu Haja ameandika kwamba bado Vanny Boy anapaswa kujitafakari. Wimbo wake wa Nesa Nesa umerudi upya with most Diamond Platnumz favorable verses. Kwa nini sio yeye? Umeona bwana? Hapa anachomaanisha ni kwamba kuna wimbo huu unaitwa Nesa Nesa ambao Rayvanny aliutoa. Baada ya kuutoa watu hawakuentertain sana, japokuwa amefanya collab na msanii mkubwa hapa Tanzania Diamond Platnumz. Watu hawakuentertain sana huu wimbo wa Nesa Nesa, lakini at the end of the day ni kwamba baada ya huu wimbo Diamond kuutrendisha tena kwa mara nyingine, umerudi sasa hivi tena umeanza kufanya vizuri, na kinachofanya vizuri katika wimbo huu wa Nesa Nesa ni verse za Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini verse za Rayvanny hazitrend kama ilivyokuwa hapo awali. Unaona? Kwa hapo kuna mtu akaendelea huyu jamaa kusema kwamba Rayvanny ameshuka. Na hii inatakiwa iwe kama simu ya yeye kuamka upya. Asipuuze haya maneno. Asituprove kutoka kwamba WCB ndio chanzo cha yote, ingawaje inawezekana kuwa kweli. Umeona huyu jamaa amekuja kuweka ujumbe wake huo kwamba Rayvanny kwa namna moja au nyingine wanasema kwamba huko mitandaoni wadau wanasema kwamba ameshuka. Kwa hiyo basi anachotakiwa kufanya sasa hivi asije akawaprove watu kwamba kutoka kwenye record label ya WCB ndio chanzo cha yeye downfall yake. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba kweli Rayvanny ameshuka kama the way ambavyo watu wanavyozungumza huko mitandaoni, au kuna nini ambacho anatakiwa afanye, au nini haswa kinachomfanya Vanny Boy mambo hayapo vile kama inavyopaswa kuwa mpaka watu waanze kuwa na doubt na yeye? Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.